Tupo Ruiko katika shule moja ambayo inaitwa Brain Star, shule mpya kabisa, kwa mwaliko maalumu wa mmiliki wa hii shule. Tuko hapa wamiliki wa vituo vya daycare vyote Songea mjini.
Tembelea hivi vituo uone mapungufu ya mahali.
Huyo ni mwenyekiti wa wamiliki wa vituo vya daycare Songea mjini.
Watoto tuna misi moja mbili tatu, watoto wanasomea chini ya mwembe, watoto wanaona hata hana hata bembea. Nini ambacho wewe labda kwako kipo zaidi, au nini ambacho unaweza kusapoti mahali hapa? Sio lazima vyote.
Hawa ni niseme kwamba ni marafiki, lakini zaidi kututemea.
Hapa tunamshauri mlezi wa shule. Huyu ndiye anayeweza kucontrol mambo yote hapa kituo katika shule hii ya Brain Star.
Tunashukuru, lakini nini ambacho umeona ushirikiano wao mpaka sasa, mafanikio yako juu ya kuwaita?
Pana mambo ya kufurahisha ambayo inasemekana wanaweza kufundisha kwa tehama, pia kwa lugha za Kichina kama vile lugha ya biashara.
Hawa jamaa kwanza kufika wamekuwa ni walimu kwetu, wametupatia mambo mengi sana, namna ya kufanya maboresho, namna ya kufanya recruitment hata ya wafanyakazi, namna ya kushindana na wenzetu ambao wametutangulia. Wenyewe wanatamani tuwe namba moja tena ambao tumejitenga. Kwa hiyo ni watu ambao michango yao ilikuwa ni mikubwa, mizuri sana. Hatukutaraji kupata michango namna hiyo, sababu tunajua kwamba wenyewe wako kwenye grassroots, lakini utashangaa unaona kama wako kwenye apex. Kwa hiyo wametoa ushauri wao, maoni yao mengi yamejikita kwanza kwenye recruitment ya wafanyakazi wa sasa, walimu, lakini namna gani ya kufanya customer care, kwenda kwa wadau ambao ni wazazi na wao wenyewe, wao wenyewe wamejitoa moja kwa moja kutusaidia.
Brain Star ina maeneo mazuri ya kupumzika watoto wale wadogo wa daycare kuanzia miezi 6 na kuendelea, lakini pia ina mazingira mazuri ya swimming pool, ina mazingira mazuri ya kukaa watoto, ina magari mazuri, ina magari mengi pia ya kuweza kukusanya watoto mitaani.
Kwa mfano sisi mwaka wa kesho tunaangalia darasa la kwanza kulipata, darasa la pili, la tatu, la nne hatutakuwa nao kwa sababu darasa la mitihani tunaanza, tusije tukaboronga, tutaka tuboreshe, lakini pia na darasa la tano. Kwa hiyo wametushauri vizuri na hopefully tutapata wanafunzi wengi, lakini tunawaahidi kwamba sisi tutafanya vizuri.
Ina mabweni, ina ukumbi nyingi pia za meeting kwa wanafunzi, kwa walimu, pia hata kwa wageni.
In addition ya nyongeza, tuna somo la Kichina, lakini pia shule hii ina vifaa vya kufundisha kwa TEHAMA. Mwalimu kaenda Dar es Salaam, wanafunzi wapo Songea, atafika muda mwalimu atafanya arrangement na wanafunzi kwamba wawe darasani, yeye atakuwa mahala kwa nani kompyuta mpakato, ataendesha darasa huko alipo. Kwa hiyo mwalimu hata kama asipokuwepo, darasa linakuwepo.
Hapo ni pale mmiliki huyo mshauri wa mmiliki pia na mwenyekiti, tukiwa tunatoka katika eneo la mazungumzo na pia kwenda eneo la parking.
Mwaliko rasmi kutoka kwa mmiliki wa Brain Star Schools, na lengo kubwa ni kuja kutengeneza bondi. Bondi hii ni kwa ajili ya kuwaorodhesha watoto mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuja kusoma hapa, na sisi ni kama vile maambasada, mabalozi wa tukio hili na wa shule hii.
Huyu ni mwalimu pia ambaye amefaulu kuwepo leo hapa.
Kwa hiyo lengo kubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule hii wanapatikana, na nachowaomba wazazi ni kitu kimoja, hii ni shule bora sana, hivyo wazazi waje tena kwa wingi. Januari inaanza rasmi, na ni shule ambayo mazingira yake mazuri, madarasa yake mazuri, lakini mbali na hilo hata huduma zake zinakwenda kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sina cha kuambia sana wazazi, ila tu wajipange kuchukua fomu Brain Star Schools.
Tugeuze mawazo yetu na kuanza kumwangalia mtoto kama kitu cha pekee sana.
Mwenyekiti pia hakuwa mbali. Huyu ndiyo mwenyekiti wa UVIWASO.
Mtoto anahitaji kuheshimiwa, kulindwa, kuthaminiwa na kufurahi na mazingira bora ya ujifunzaji.
Alizungumza yake juu ya ushauri wake, nini anaona mbele yake, nini cha kufanya Brain Star.
Ndio. Pia wamiliki wenzetu hawa unawaelezaje?
Nawaeleza kwamba watengeneze ushirikiano wa kutosha. Sasa tumekuja, wanahitaji wanafunzi kwa sasa kama dharura, lakini kitu ambacho tunataka tuwe na mashirikiano makubwa, waangalie hivi vituo vyetu ambavyo vinatoa product ambazo wanazihitaji ili tuweze kuwa na ushirikiano endelevu usio wa ghafla, usio wa mara moja. Waje waone vituo mahali fulani kuna watu wanasoma vizuri, lakini mazingira kidogo ni hafifu, vitu vya kufundishia ni adimu, au hata mitaala tu. Wanataka watoto wa namna gani, wanataka wenye weledi kiasi gani, ili tuweze.
Jina naitwa Inosensia Malone, ni mwalimu kutoka Brain Star Schools inayopatikana Lilambo, maeneo ya Matitu.
Hapa kaimu mmiliki wa Brain Star pia alizungumza ujio wa hawa wamiliki wa vituo vya daycare Songea.
Unaowaona hapa ni wageni wa wamiliki tofauti tofauti wa vituo vya daycare vilivyopo Songea mjini, na lengo la kuwaita hapa ilikuwa ni kutengeneza umoja kwa ajili ya kuwaomba pia watusaidie tuweze kupata watoto wa kuanza class 1 Januari.
Yeah. Sasa ni nini umekipata kutoka kwao mpaka sasa? Je, ushirikiano umeonyesha?
Kwa kweli namshukuru Mungu, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana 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 sana. Wamenipa mawazo tofauti tofauti ambayo yanaweza yakatujenga sisi kama Brain Star. Kitu cha kwanza walichotushauri, tunatakiwa tutafute walimu wazuri, kwamba kwa mazingira walioyaona basi wanatamani hata walimu watakaopatikana Brain Star wawe ni walimu wazuri, ili tuweze kutoa watoto ambao ni wazuri watakaokuwa wamepata elimu.
Kutoka hapa Brain Star wako Andrew Maranga wa UDF Daycare Uviwaso.